Na mniosa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV Update. Karibu tukuhabarishe kile ambacho tulicho nacho. Tunaambiwa taarifa zinasema kwamba Julai 15 kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kitaondoka nchini kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi, yani pre-season ya msimu ujao ambayo itakuwa si chini ya wiki mbili. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umechagua na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa tu hadi hivi sasa vigogo wa Simba wamependekeza timu itaenda kuweka kambi ya pre-season nchini Uturuki baadaye mwezi ujao, na ni kwamba tu taarifa zinasema Julai 15 kikosi cha Simba kitaondoka nchini kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya maandalizi pre-season, yani msimu ujao ambayo itakuwa si chini ya wiki mbili. Sawa, lakini pia taarifa nyingine, kumekuwa na maswali mengi kwamba inakuwaje Saido kutemwa. Sawa. Unaambiwa sababu ya Saido kutemwa ni hii hapa. Timu ya taifa ya Burundi itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 10 jioni kucheza kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Namibia, huku ikimkosa nahodha Saido Ntibazonkiza alipewa mapumziko licha ya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu msimu huu akicheza na nyavu mara 17 na assist 12. Saido hatakuwa uwanjani kutokana na kupewa mapumziko ya kimkakati. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Burundi Etienne Ndayiragije alisema amemwacha kutokana na kucheza mechi nyingi msimu huu akiwa na Simba na Geita, hivyo kumpa muda wa kupumzika kwani kuna mechi nyingi zijazo zitakazohitaji uwepo zile za klabu yake ya Simba. Mimi namaliza niseme tu, ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lakini pia thank you zinaendelea bwana. Nipo unaambiwa wapo kocha wa viungo Helmi anaondoka Yanga baada ya kumaliza mkataba wake. Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ni miongoni mwa vilabu vilivyoweka ofa kubwa kunasa saini yake. Bwana, tunaishia hapo. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Alimshana, ukiniita Ali Swaleh pia.